Sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, mpenzi mtazamaji, jambo la mwanzo namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa rehema zake na utukufu wake ametujalia kuwemo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, lakini pia ametupa siha ya kuweza kufunga. Lakini pamoja na hayo, kuna wenzetu wagonjwa, wana maradhi mbalimbali, wako vitandani, wengine mahospitalini. Mwenyezi Mungu kwa rehema na baraka zinazopatikana katika mwezi huu wa Ramadhani, insha Allah awafanyie tahfifu wapate kupona maradhi yao kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na kwa utukufu wake. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema kwenye Qur'ani, Surati Zumar, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in asharakta la yahbatanna amaluk wala takunanna minal mumtarin. Imesema Muhammad, imefunuliwa kwangu na kwa wale waliopita kabla yangu. Yani hii kauli anaisema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akiamriwa na Mwenyezi Mungu aseme hivyo kwamba kwake imefunuliwa, yeye ndio amepewa habari, lakini pia habari hii walipewa hata waliokuwa kabla yake manabii na mitume. La in asharakta la yahbatanna amaluk, ukimshirikisha Muhammad Mwenyezi Mungu, amali zako zitarukwa patupu. Wala takunanna minal mumtarin, na Mwenyezi Mungu Azza wa Jal utakuwa miongoni mwa watu wamepata hasara. Kwa hivyo lengo langu ni kusoma aya hii. Lengo langu kuendelea kuhimizana, ndugu zangu Waislamu, watazamaji kwa ujumla, popote pale mlipo. Mwenyezi Mungu Mola wetu ni Mola mwenye wivu. Ametuumba yeye, ametuweka yeye katika hii ardhi na akatufanya tuwe hivi tulivyo. Hataki yeyote katika wanadamu ama majini akae mbele katika usaidizi, akae mbele katika kuabudiwa, akae mbele katika kutegemewa. Yeye Mwenyezi Mungu lam yalid wala yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa, wala yakul lahu kufuwan ahad, wala hana anayefanana naye hata mmoja. Mwenyezi Mungu wa Azza wa Jalla hapendi kushirikishwa, kushirikiana na viumbe alivyoviumba mwenyewe. Ukimwabudu Mwenyezi Mungu pamoja na kiumbe mwenzako, basi Mungu hatukuacha yaumul qiyama, atakuingiza jahannam. Ukitegemea asiyekuwa Allah au pamoja na Mwenyezi Mungu, Mungu hatukuacha siku ya kiyama, atakuingiza jahannam. Lakini ukiabudu asiyekuwa Allah au pamoja na Mwenyezi Mungu, halikadhalika Mungu hatukuacha. Kwa nini? Yeye ndio amekutengeneza, akakuweka katika tumbo la mama yako, akakuleta katika hii dunia kwa kutaka kwake, wala si kwa ujanja wa mmoja katika sisi. Lakini pia yeye ndiye aliyejalia makuzi yako mengi uliyoyapitia, ametaka. Maradhi, misukosuko, ajali ametaka. Lakini mpaka ukafikia hivyo ulivyo, yeye ndiyo mtengeneza yote hayo. Mungu anataka ashukuriwe, aabudiwe yeye peke yake na ategemewe. Sasa ndugu zangu, kwa sababu ya hali halisi ya mazingira tulionayo na dunia inavyoenda, sheitani kajichukulia kundi kubwa. Sababu sheitani ana michezo ambayo huwa anafanya. Michezo hii ndiyo iliyopelekea watu wengi wasiokuwa na imani kumuamini sheitani na kumtegemea ama kumwogopa. Sheitani huwa ana kawaida akawaingia watu, akawatia misukosuko ya maradhi. Alafu ukienda kwa mganga mwenye mashaitani, shaitani kwa shaitani wanazungumza, wanakubaliana kwamba huyu mimi ndio ninayemsumbua. Na mganga jini wake anamwambia kwamba sasa nataka kuanzia leo usimsumbue. Ili usimsumbue, tumpe sharti ambalo atakosana na Mola wake. Achinje kondoo, achinje mbuzi, achinje kuku, achinje yoyote mnyama, lakini anywe damu yake. Kwa kitendo hiki atakuwa amemkasirisha Mola wake. Basi kwa kuwa sheitani lengo lake sisi twende motoni, Baada ya makubaliano yao majini kwa majini, mashaitani kwa mashaitani, utakapochinja yule kondoo ukanywa damu, shaitani yule anayesumbua katika maradhi ya binti yako, anayekusumbua, anayesumbua mke wako, anayekusumbua wewe mwenyewe, anakaa pembeni. Akishakaa pembeni, mgonjwa wako amepona. Kwa kuwa amepona, mnafurahia amepona huyu. Baada ya kwenda kwa mganga mzee uliza, mambo yamekuwa sawa sawa, mtoto wetu kweli tulichinja kondoo, akaambiwa anywe damu. Alipokunywa damu na kijana akapona. Sasa kawaida ya sheitani akishafanya hivi atakaa miezi miwili mitatu minne mpaka sita, mwingine mpaka mwaka, maradhi yatarudi tena, kwa sababu anataka ule ni uwe ni uradi, usije ukafa hali ya kuwa ni mu'min, ufe mshirikina, ufe umekufuru. Utakufaje katika hali hiyo? Anarudi tena yule yule aliyemsumbua kipindi kile, yule mgonjwa wenu. Kwa hivyo huu utakuwa ni uradi wenu, na vile vile mtachinja tena, mtafanya hivi, mtafanya hivi. Hii hali itakwenda mpaka mgonjwa wenu afe hali ya kuwa hana alichokibeba kizuri mbele yake Allah zaidi ya kumshirikisha na kufuru alizokuwa nazo. Sasa basi, kwa kuwa tuna lengo letu ni zuri, tunataka watu wasife washirikina, tumeona tuwasaidie watu kwa kauli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lianna Allaha lam yunzil da'an illa wada'a lahu shifa, Mwenyezi Mungu hajapatapo kuumba ugonjwa ila kila ugonjwa ameweka dawa yake. Mimi ndugu yenu Jafari bin Abdurrahman nikabeba ripoti ya mti mkuu nikaileta kwenu, na alhamdulillah mambo yamezidi kuwa mazuri, yamezidi kuwa matamu sana, na manufaa yamekuwa makubwa sehemu mbalimbali duniani kupitia mti mkuu. Na sasa tumewaletea Mti Mkuu Plus. Na Mti Mkuu Plus leo na taarifa yake hapa. Kabla sijazungumza masuala ya ugonjwa wa pressure, ndio maudhui yangu leo baadaye, lakini kwanza nina taarifa hii ya Mti Mkuu Plus ulichofanya kijijini mkoa wa Shinyanga nadhani, kijiji kinaitwa Ukenyenge. Nilipa taarifa niliyopewa, kijiji hiki kina Waarabu wengi mashallah, alhamdulillah. Ukenyenge ni katika vijiji ambavyo vinapatikana Tanzania. Tulipotangaza Mti Mkuu Plus kwamba unarejesha ubaya katika mwili wa binadamu yoyote yule ambaye anayekufanyia dhulma ya uchawi, yoyote yule ambaye anayekufanyia dhulma ya hasadi, yoyote yule ambaye anayekufanyia dhulma ya aina yoyote kwa familia yako, msiendelee, msipate, mfungike, ili mradi mambo yaharibike, mchukiwe na mabalaa kadha wa kadha, basi hii shari kwanza itarejea kwake, ikamsumbue yeye na watu wake. Nyinyi hamtofikwa na shari hii, na huu ni uwezo wake Allah jalla jalalu. Mwenyezi Mungu azza wa jalla ameumba miti 99 kama majina yake yalivyo, lakini miti hiyo, miongoni mwa miti hiyo Mungu ameweka miti 27 yenye uadui mkubwa na mashaitani wa kijini na kibinadamu, lakini pia yenye uadui mkubwa na wanga na wachawi na walozi wote kwa ujumla. Lakini miti hiyo 27 Mungu amefanya kuwa juu ya miti mingine, lakini katika miti hiyo Mungu amejalia imepatikana miti 7, miti ambayo yenyewe ndiyo kivumbi, yenyewe ndiyo inaongoza kwa hiyo juu ya miti mingine yote ulimwenguni katika kuangamiza uchawi. Mimi nilipewa siri hii ya mti mkuu na nikaileta kwenu. Sasa Mungu analeta maajabu. Taarifa inasema mama ama shangazi wa mwisho katika kuzaliwa, shangazi wa mwisho katika kuzaliwa katika familia ya bwana fulani huko mkoani Shinyanga, kijiji cha Ukenyenge. Ni katika watu ambao anaonekana ni mtu mkarimu sana. Ni mtu ambaye anajali watu, anajali familia, kwenye maradhi anakimbilia mapema, kwenye shida yeye ndio wa kwanza, mashallah. Lakini kilichojiri ndani ya Ukenyenge wiki hii, wiki iliyopita, wakati mimi na zangu Morogoro, kilichojiri Ukenyenge, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameonyesha kwamba hata wachawi pia ni wakarimu, wachawi ni wacheshi. Unajua kuna watu wengine wanajua kwamba mtu akiwa mchawi ni mtu ambaye anakuwa mwenye roho ngumu, macho serious, macho mekundu. Nimeangalia filamu nyingi, Filamu nyingi akiigiza mtu mchawi ni mtu ambaye anakuwa mtu fulani hivi mwenye mijicho miekundu yenye kutisha hivi. Mtu mmoja mkaksi hivi ndo mchawi. Sio kweli. Wachawi ni watu rahimu, wachawi ni watu wacheshi, wachawi ni watu wanapenda watu, wana muonekano mzuri kweli kweli. Na hii ni sehemu ya siri ya kujificha, ndio sehemu ya wao kujificha katika maovu yao. Basi imetokea hapo Kinyenge, sitaji majina, nilitoa ahadi hivyo, lakini shangazi huyu mkarimu, tulipoitangaza Mti Mkuu Plus kwamba ina kazi ya kurejesha ubaya, basi familia hii iliagiza kopo 4, kwa kuwa kila familia ina watu kadhaa kuanzia watatu wanne. Basi zile kopo zilikwenda, lakini lengo lao ilikuwa ni kuona kwamba nini itafanya, nini itakuwa. Ila wao kama wao walikuwa wanamuhisi, mjomba wao. Mjomba katika familia ni ndio mchawi, ndio walikuwa wanamuona sio mtu mzuri kwa sababu ya maisha wanavyoishi naye. Lakini wanasema siku ya kwanza baada ya kunywa dawa hii, kwanza mtoto wa mwisho, mtoto wangu wa kwanza alipiga chafya mpaka tulihisi anapoteza fahamu. Alipiga chafya hizo mfululizo, baadaye tukamtia maji yenye Mti Mkuu Plus. Baada ya kumuosha, Mwenyezi Mungu akajalia tawfiki, ikatulia kidogo kidogo zile chafya, tukalala. Asubuhi kulipokucha, mtoto mwingine wa nyumba ya pili katika familia hiyo hiyo naye pia alitokezewa na ile hali ya kupiga chafya nyingi, lakini yeye hakukaribia kupoteza fahamu. Subhanallah. Baada ya hapo pia na wao walifanya hivyo. Baada ya kumaliza kufanya hivyo, naye vile vile baadaye alikaa sawa. Jioni ndipo tulipokutana na tukakutafuta kwenye simu bila mafanikio, ila mwisho wake tukakupata. Baada ya kukupata, tumeona ni afadhali tuzungumze haya na tukueleze kilichotokea katika nyumba yetu na familia yetu. Shangazi sasa, kilichojiri baada ya kuzungumza mazungumzo ya simu, baada ya hizi message, Mwenyezi Mungu alimtia mtihani yule shangazi. Inaonekana alipata maradhi, lakini maradhi yenyewe haionekani anaumwa nini. Ila yeye alichokifanya shangazi ni kukimbilia kwenye familia, kwa mjomba wao yule ambaye anaonekana ni mchawi. Alipoenda anachosema, naomba mnisamehe, naomba mnisamehe, ndio kauli ambayo ilikuwa baki katika mdomo wake. Lakini kile anavyosema na kuomba radhi, alionekana kwamba sauti yake inazidi kushuka, nguvu yake inaisha katika mwili. Ndipo walipokusanya wanafamilia kukaa pamoja katika hili na kuona nini wanafanya ili kupata kumsaidia. Tukusamee, umefanya nini? Alikuwa anasema hivyo huku analia na machozi yanamtoka. Shangazi yao wa mwisho katika familia alilia na kusema kwamba asamehewe, asamehewe, asamehewe. Ilipofika saa 9:30 ya jioni, kabla ya adhana ya alasiri, shangazi alipoteza fahamu. Walimkimbiza hospitali. Baada ya kufika hospitali, wakakaa naye madaktari, wakafanya vipimo, haonekani anaumwa nini, anapumua lakini fahamu hana. Saa 11, saa 12 kabla adhana, fahamu ikarejea. Kauli ya shangazi ikabaki hivyo, naomba mnisamehe, naomba mnisamehe. Ndipo daktari alipoamuru kwamba hamna anachoonekana kinaumwa, anaumwa katika mwili. Kama unavyojua baadhi ya madaktari waerevu hata huko Dar es Salaam wapo, wakiona mnahangaika sana na mgonjwa wenu, hatima yake huwa wanasema kwamba mkajaribu na kwengine. Wako madaktari ving'ang'anizi wao, hata kama wanamtibia mgonjwa ambaye hawajui anaumwa nini, huwa wanakomaa naye tu. Hii sio busara ndugu zangu. Madaktari jifunzeni hivi, nyi wenyewe ni watu wa uswahilini. Pamoja unafanya kazi hospitali kubwa, lakini asili yako ni uswahilini, wengi tumetokea huko. Mambo haya yapo.
Alitumia busara daktari akawaambia nendeni mkaangalia na vitu vingine. Nikapigiwa simu pia bila mafanikio. Samahani, simu yangu huwa sometimes nakuwa niko busy sana. Huwa kuna wakati mimi simu yangu inasumbua kupokelewa. Mtazamaji, naomba ukikosa kunipata nitumie message. Huwa najipa muda usiku sana mpaka saa 9 muda mwingine nasoma message za watu za kwenye WhatsApp, nasoma message natoa majibu hivyo, kwa sababu najua muda mwingine huwa natingwa sana kwa ajili ya visomo, uradi na vitu vingine inshallah. Lakini baadaye nilipopatikana nikaelezwa haya. Baada ya kuelezwa hayo, yule shangazi mpaka leo bado hana kauli, wamfanye nini? Mimi nilichoeleza, wampe dawa hii ya Mti Mkuu Plus, sasa wamnyweshe live. Wamnyweshe live. Hiyo jana usiku tulipotoka katika mashindano ya Quran ya Al-Hikma Foundation, usiku mimi nikatoa ripoti hiyo kwamba wamnyweshe dawa hii. Yupo kitandani mpaka muda huu ninavyozungumza, yupo kitandani na huenda wakamkosa. Lakini kilichojiri hapa maana yake ni kwamba huyu mama alikuwa mchawi, hata kama hajatoa maelezo yoyote. Kawaida ya Mti Mkuu Plus yenyewe ukifanya sihiri inarudi kule ilikotoka kalbarki, kama vile umeme. Sasa basi, familia yao nini ambacho kilikuwa kinawasumbua? Familia yao maradhi ya homa za hapa na pale zilikuwa haziishi. Watoto wajinga sana shuleni, hawaelewi, fahamu zao si nzuri. Na mwingine mwingine alifanikiwa mpaka chuo kikuu, baadaye akaingia kwenye uteja, akawa ni mvuta unga mzuri, anafahamika, na mpaka muda huu tayari kishatokomea, hayuko nyumbani kwao. Lakini inaonekana kwamba ni vitendo vya kichawi. Niliwahi kusema na narudia pia tena kusema kwamba ndugu zangu, kuna baadhi ya watoto zetu wanaharibiwa si kwa sababu fahamu zao tu zimeshuka, Wengine wanaharibiwa kwa sababu ya vitendo vya kichawi, wanaharibiwa kwa sababu ya kurogwa, ulozi, hasadi, aini zimetawala. Sasa tumetaka watu tuwapelekee Mti Mkuu Plus. Hii nilitangaza kwamba safari inakuwa kwenye boksi maalum, boksi maalum. Wiki hii ukija kuchukua kuanzia leo insha Allah itakuwa ipo kwenye boksi maalum. Tumeipa heshima Mti Mkuu kwa heshima iliyokuwa ni afadhali tuupe heshima yake, lakini pia kuondosha janja janja za watu wenye miti. Na video hii pia itawakuta, nitawafuadia leo niwaambie iki, wala msihofu, ila hatokufa mpaka aseme. Ndio kawaida ya Mti Mkuu Plus, lazima aseme yeye ni nani na huwa anafanya nini kwenye familia yao. Ndugu zangu Waislamu, hatuna haja hivi sasa ya kufanya ushirikina. Tunavyo vitu katika dini yetu, katika miti. Ndio maana Mtume kafikia kuthubutu kusema lianna Allaha lam yunzili daan illa wadaa lahu shifa, Mwenyezi Mungu mtukufu hajawahi kuumba ugonjwa ila ameweka na tiba yake. Vipi uchawi uwepo, ugonjwa dawa yake isiwepo? Si kweli. Ukiona umesumbuliwa na uchawi hujapata dawa, hujafikwa na dawa yenye kuhusu uchawi. Na mashallah, dawa yetu ya Mti Mkuu imeonyesha matokeo sehemu mbalimbali kwa kasi nzuri. Na ukiona mtu katumia Mti Mkuu majibu yamechelewa, kuna kitu. Naomba tafadhali, kuna kitu unacho weye. Kuna kitu unacho tu. Jieleze vizuri kwangu, jieleze, usieleze juu juu. Sema vizuri, wewe ni nani, unafanyaje, ukunoishije? Kwa sababu Mti Mkuu Plus huwa ukubali kufanya kazi kwa mtu ambaye alikubali masharti kwa mashetani. Wewe mwenyewe ulikubali kuwa mtumishi wa mashetani. Ulishakubali mikataba na mashaitani. Dawa hii ni muujiza mkubwa. Haifanyi kazi kwa mtu ambaye yeye mwenyewe ni dhalimu, haifanyi kazi, ila itakudhuru. Lakini kwa kuwa umenunua mwenyewe, lazima ujieleze na ufanye tauba kwanza, uache hiyo mipango. Ni dawa ya ajabu, inafanya kazi kwa nguvu ya Mungu. Ndio maana nimekuambieni na nasisitiza kusema tena kwamba Mti Mkuu Ni siri ya Allah kama ilivyo miti mingine yenye siri ya Mwenyezi Mungu ndani yake kwa ajili ya kuleta utatuzi katika shida na dhiki tulizo nazo kwa uwezo wake Allah Jalla Jalalu. Mti Mkuu Plus umeanza kutoa matokeo. Lakini pia rafiki yangu katika nchi ya Oman, Sheikh Rashid, amenipa pia taarifa nzuri kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Huyu ni jamaa yangu yuko katika nchi ya Oman, mashallah. Ndugu yangu Rashid Al-Harthi, mashallah, Mungu akuhifadhi brother. Yeye ananisaidia mimi, ananisaidia kwa watu waliodhulumiwa nchini Oman. Waliodhulumiwa kichawi, wakafungiwa mambo yao, wakabambikiziwa kesi ambazo si za kwao, wameingiwa kwenye ndoa ambazo zina mashaka. Kuoa ukewenza ni halali, Uislamu umeruhusu, lakini wewe ulipoingia kwenye ndoa hii imekuwa sababu ya matatizo katika maisha yako. Njoo tumia Mti Mkuu. Sheikh Rashid ananisaidia, amesaidia watu wengi kupitia Mti Mkuu huko na Mti Mkuu Plus, mashallah. Lakini pia ndugu yangu Abubakar Nazid walioko Marekani pia wananisaidia katika kufanya hivi, na insha Allah Mungu anatia taufiki yake na rehema zake ziko juu yetu. Mtazamaji, nikwambie, umehangaika sana, umeteseka kwa muda mrefu, waganga uliowapitia sasa hivi wanafika 40, 50, mwingine mpaka 120. Umeliwa pesa zako kwa muda mrefu sana, umefanyiwa ghushi nyingi na janja janja ambazo hazina maana yoyote. Umeliwa kuku, kondoo zako na mbuzi zimechinjwa kweli kweli. Lakini wallahi nikwambie, wakati wako wa kupumzika ndio huu. Tumia dawa yetu hii ya Mti Mkuu Plus. Na Mti Mkuu pia bado iko, lakini tumeiboresha, tumeifanya Mti Mkuu Plus. Tumia Mti Mkuu Plus kwa sababu ya kujitibu na kuondosha mazonge katika mwili ulionao, mikosi, mabalaa, fitina, hasadi, aini, watoto walioharibikiwa mashuleni, majumbani, nyumba yenye kutembewa na vitu usiku na mchana, hamlali, hamna raha, jua likizama hamtamani nyumba yenu, maskini ya Mungu mliojenga kwa pesa yenu. Basi fika, njoo katika mikono hii salama, utumie Mti Mkuu. Najua wakati huu wa Ramadhani wenzetu wenye vilinge vyao, wenye kutegemea mashaitani, vyote vimefungwa, tumebaki wenyewe, labda na ndugu yangu Sheikh Uthman Michael, mashallah, tumebakia. Wale wote wenye kufanya tiba za janja janja, mashaitani wamepigwa pingu na Allah. Mwezi wa Ramadhani hawatoi taarifa kokote, hawatoi usaidizi kokote mashaitani. Amebaki Allah na wamebaki watu wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Kwa hivyo nikwambie tu kwamba tiba zinaendelea, hatuna stop, sisi hatuna stop. Mchana na usiku tunafanya kazi. Tupo hapa msikiti wa Mtoro Kariakoo, Dar es Salaam. Uliza duka la Saimu Ugwao, ndiko linakopatikana Jafar bin Abdurrahman. Lakini pia insha Allah utapata Mti Mkuu Plus na mengine mengi mazuri kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Nasema hivi, Mti Mkuu Plus ni silaha ya kila mtu anayehitaji kuishi kwa amani bila kusumbuliwa na wanga na wachawi. Iingie katika familia yako, nywesha watoto wako wasianguke mashuleni kwa kuingiwa na pepo za kishaitani. Washaitani huwa wanaacha pumzi zao zinazagaa maeneo. Ehe. Kwa hivyo zikizagaa zile pumzi zile, ndio maana tumezuiliwa baadhi ya nyakati watu wetu wasitembee. Mfano nyakati za baada ya magharibi, Mtume kazuia watu wasitoke nje baada ya magharibi, tusubiri vitu mpaka insha, karibu na insha, kiza kikikomaa kile ndio watoto tuwatoe nje. Mida ile kuna pepo za kishaitani, pumzi zao zinaenea katika mitaa. Ikimpata upepo ule anakwenda shuleni anaanguka, ama umempatia shuleni huko huko anaanguka bila sababu. Lakini pia wanapata madhara na mashaka, wanashindwa kuendelea na masomo na vitu vingine vizuri vinakuwa vinashindwa kuwa mbele yao. Kwa hivyo insha Allah ni kuombe kila mtu, ikiwezekana, hata kama uumwe, hii kaa nayo kama silaha katika nyumba, na kuhakikishia kwa idhini yake Mwenyezi Mungu utanikumbuka. Wallahu waliyu salihin. Mwenyezi Mungu yeye ndio mlinzi kwa watu wema, na wewe pia utakuwa miongoni mwa watu hao insha Allah. Tumuombe Mwenyezi Mungu atukirimu, atuhifadhi na atukinge na shari za maadui zetu za mchana na usiku inshallah, na tuendelee kutumia Mti Mkuu. Ni washukuru kwa kuendelea kuniamini na kutuamini na kuendelea kufika katika ofisi zetu, na inshallah kila kitu kitakuwa sawa kwa rehema zake Mwenyezi Mungu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.